Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kwa majina naitwa Masna Maemba Sifuna, natoka Bungoma, niko Saudi Arabia. Nilikuja na ofisi ya Mobei. Agent wangu anaitwa Monica. Nyumba nilipata hawanipeleki vizuri, wananifanyisha nyumba tatu kazi, chakula sipewi, alafu kulala nalala saa 8 naamka saa 11. Alafu nimejaribu kuongea na agent ni hadi nikapiga nyumbani simu, nikaambia wazazi wangu wampigie, harespond, nikituma text harespond. Nimejaribu kwa njia zote kumwongelesha, amekataa kunisaidia. Sasa ikawa imefika mahali nikawaambia wenyewe wanirudishe kwa ofisi, wakakataa. Sasa nilipowaambia karibu mara tatu wakakataa, nikaamua kujitoa mwenyewe, nikakimbilia msikiti. Nilipofika msikiti nikapiga simu, polisi wakanikujia. Waliponikujia wakanipeleka police station. Nilipofika police station, bosi akakuja. Alipokuja wakaniambia unaenda ofisi ama unataka kwenda Kenya? Nikasema mimi nataka kurudi Kenya. Wakaniambia hauwezi rudi Kenya mpaka uende kwa ofisi, bosi wako ndiye amesema. Nikasema sawa, tukaenda hadi kwa ofisi. Nilipofika ofisi nikijaribu kuongea wananikata, nikianza kuongea wananikata. Sasa ikawa hawanisikizi kabisa, wanasikiza bosi wangu. Wakakataa kabisa. Nikamwambia basi kama ni ngumu mnibadilishie nyumba, nitolewe kwa hiyo nyumba nibadilishiwe nyumba. Walikataa kunisikiza kabisa, wakanirudisha kwa hiyo nyumba. Nilipofika kwa hiyo nyumba, mama akaniambia, si umesema kwa ofisi unafanya kazi, unafanya kazi nyumba tatu, sasa ndio utafanya, sasa ndio utafanya kazi. Na unaona hii, aliponiambia hivyo ananionyesha bunduki, ananiambia umeona hii, nikikwambia kitu ukose kuifuata, hiyo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Sasa ikawa niko na stress na wasiwasi juu akisema kitu inabidi nifuate kosi. Ashaniambia nikikataa kufanya watanishoot. Sasa inabidi tu kitu yenye amesema nafanya. Yeah. Alafu wakati imekuwa date 18, baba anapelekanga mama shule, akampeleka shule akarudi. Aliporudi alinipata jikoni kama naosha vyombo, akaniambia Masi, ebu acha kuosha vyombo ukuje unifanyie massage, niko na shida ya mgongo. Mi nikamkataza hiyo haramu, haiwezekani. Nikakataa. Akasema umekataa? Nikasema ya, nimekataa. Na akatoka akaenda. Sasa alipotoka akaenda, ikawa saa kila siku ni kisirani tu na mama, mimi na mama nafanya kazi. Nikiamka asubuhi nafanyanga kazi kila kitu namaliza. Sasa akirudi nakuanga nimemaliza. Sasa alikuja kama nimemaliza usafi nyumba hiyo room moja narudia mara tatu nne, mara tatu nne. Nikifanya namalizia, anakuja napangua vitu. Nikifanya nikimaliza, anakuja napangua vitu. Sasa imefika wakati hadi ameniambia hatakuwa ananilipa 200, hatakuwa ananilipa 200. Sasa mshahara yangu ameniambia atanilipa 200.
Hii mwezi. Tafadhali watu wa Kenya nawaomba, mnisaidie mnirudishe Kenya. Mimi huku nisikufie huku jamani. Nawaomba please, nawaomba. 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 Mnisaidie nirudishe Kenya. Naona maisha yangu imeishia hapa. Nawaomba please mnisaidie nirudi Kenya. Nawaomba mnirudishe nyumbani. Nawaomba please, nawaomba tafadhali, nawaomba mnirudisheni Kenya. Watu wa Kenya mnisaidie jamani, mnisaidie nirudi nyumbani. Mimi siwezi, haya siwezi. Hii mwezi. Tafadhali watu wa Kenya nawaomba, mnisaidie mnirudishe Kenya. Mimi huku nisikufie huku jamani. Nawaomba please, nawaomba. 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 Mnisaidie nirudishe Kenya. Naona maisha yangu imeishia hapa. Nawaomba please mnisaidie nirudi Kenya. Nawaomba mnirudishe nyumbani. Nawaomba please, nawaomba tafadhali, nawaomba mnirudisheni Kenya. Watu wa Kenya mnisaidie jamani, mnisaidie nirudi nyumbani. Mimi siwezi, haya siwezi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.